Nakuru. Hivyo basi shukran sana Willy Dennis. Nami hapa narejea studioni niweze kuendeleza mjadala na narejea na wewe mheshimiwa kutoka Kileleshwa.
Naam.
Lakini kabla ya hiyo naelezwa kwamba tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta. Julius Amariki Mwakivo, hujambo? Habari za sasa? Tueleze wakazi wa kaunti hiyo wanazungumzia nini kuhusiana na ugatuzi?
Naam, shukrani sana Chichi Josephine kutoka studioni. Leo hii nimeweza kujiunga na wakaazi katika kaunti ya Taita Taveta, vile vile kuwahusisha katika swala letu la leo ambayo ni mada kuhusiana na swala la ugatuzi. Miaka 13 baadaye, hali iko namna gani katika kaunti zetu? Na hapa katika kaunti ya Taita Taveta basi naungana na wakazi hawa nieleze maoni yao ni gani. Je, ugatuzi umeweza kuwaletea maendeleo ama bado, na huduma zimeboreka ama bado ni kazi ambayo tunahitaji kufanya?
Lengo la ugatuzi ni lizuri na kwa kiwango fulani limesaidia, maanake kuna maeneo ya nchi yalikuwa hayafikiwi na maendeleo, lakini kwa sasa yanafikiwa. Lakini kuna shida moja kwamba wale ambao wanatakikana watuletee ugatuzi kwa karibu zaidi ndio ambao wanatuharibia. Maanake unakuta subordinate staff maendeleo ambao wanafanya kibinafsi, huwezi kuamini kwamba mshahara wao unatosha. Kwa hivyo ugatuzi unaharibiwa na wale watu ambao tumewapa majukumu ya kuendeleza maeneo. Kwa hivyo tungeomba kwamba hilo ndiliangaliwe, na nadhani ndio swala kubwa zaidi, namaanisha ufisadi.
But tunapoona sasa Mwadime ameleta kaunti mahali nataka ikae. So tunatazamia kwamba tunapoelekea mbele, kwa hakika hii kaunti itaweza kuleta taswira tofauti. Maana tunaona viwanda vinasimama, karibuni vinafunguliwa, ajira kwa vijana zitakuja, ambapo hiyo ndo kazi naona hasa Mwadime anang'ang'ana kuifanya.
Kwa hivyo nataka kusema nini? Unasema kwamba ugatuzi umeweza kufanikiwa kutuletea maendeleo ama bado?
Naona umefanikiwa licha bado kwamba kuna mengi ya kufanya mbele. Ndio tunasema kwamba kama ingewezekana kwa jamii ya Wataita na wakaji wetu hapa tuweze kumrudisha tamu ya pili ili yale anafanya aendeleze na mengine ambayo kwa system anataka kuja huku ili pia tufikie. Lakini Mwadime anafanya kazi yake vizuri.
Kwa ufupi, swala la ugatuzi kwetu kwa miaka 15 limekuwa si rahisi, 13 si rahisi vile, limekuwa na changamoto mingi, hasa katika kaunti yangu ya Taita Taveta. Tulipoingia kwa ugatuzi ni mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatakana yafuatiliwe nini, lakini tunaona kufikia saa hii bado tuko nyuma sana kiugatuzi, kwa sababu tulipopata serikali za ugatuzi tulikuwa tunadhania kwamba mambo mengi yatakuwa yamekuja mazuri kwetu, lakini ukweli ni kwamba sivyo tulivyokuwa tunatarajia. Ndani ya miaka 13 mambo yamekuwa sivyo. Wale viongozi wetu ambao tumekuwa tukiwachagua, kwa ufupi, sijui ni ajenda zao ama ni ajenda za mwananchi ambao wamekuwa wakizitekeleza, sisi hatuelewi. Kwa sababu tukiangalia katika hizi kaunti zote 47 ni kwamba kumekuwa hakuna ile kitu ambayo tunaita public participation katika zile mradi ambazo zinafanyika katika kila kaunti. Kwa hivyo kumekuwa na shida. Mradi ambayo imekuwa ikifanyika ni mradi ambayo mwananchi mwenyewe kamili bado hajahusishwa. Kwa hivyo kumekuwa na shida. Alafu wale governors ambao tumewachagua pia, wale watu ambao wamekuwa nyuma yao wanaoongoza ni watu ambao ni mafisi, ni walafi ambao wanapenda pesa kuliko hata ile kazi yao wenyewe. Kwa hivyo wameturudisha nyuma sana kimaendeleo. Kwa hivyo sioni kama tumeenda mbali vile, bado tuko nyuma sana katika mambo ya ugatuzi.
Mimi kwa maoni yangu naona kwamba tumekuwa na matatizo mengi sana, hasa kutokana na viongozi walioongoza hizi kaunti, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Hii awamu ya tatu imerithi madeni mengi sana kutoka na awamu ya kwanza na ya pili. Pili ni kwamba ndani ya hizi kaunti tatizo lake moja, kwa mfano kama Taita Taveta District, ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba hii kaunti haijajenga umoja. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba MCA anaweza kusimama mbele za watu na akampinga governor kwamba 2027 aende nyumbani one term. Hii inaonyesha kwamba wao wenyewe hawamsaidii governor kwa sababu wao ni mpinzani wa governor, na inaonyesha kwamba kuna watu ambao wanasaidia hawa ma MCA kumpiga vita governor. Unaelewa? Kwa sababu tunaendelea sasa na kwa na one term na two term, ambapo hakuna mtu mwenye uhakika wa hiyo two term ama one term. Alafu pili, inaonekana hizi kaunti zina matatizo ya kifedha.
Matatizo ya kifedha yako ndio unaona saa nyingine mishahara hakuna, sijui mara vitu gani, vitu mambo mengi sana. Kwa hivyo mimi naona bwana, ugatuzi ni mzuri, lakini walioko ndio wabaya.
Na Mchichi Josephine, ukisikia hizo ni kauli mseto kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta. Na sasa naregesha kwako usukani studioni kuendelea na mada hii kuhusu ugatuzi miaka 13 baadaye. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Chichi.
Kazi safi Julius Mariki Mwakivo kutoka kaunti ya Tana ama Taita Taveta ukipenda. Nami hapa narejea studioni. Mheshimiwa, umeweza kusikiza wakazi wa